Ongea ndoto zako.
Ongea ndoto yako. Al Huda TV Burundi.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Naam, karibu na ujambo tena ndani ya Al Huda TV Burundi kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Al Huda TV Burundi. Dereva ninacho kipindi cha wanaharakati, tunajitahidi kadri na hali watafuta mashehe kwa lengo maalumu sana ndani ya kipindi chetu Ndoto Yako. Kila jamii, kila binadamu, kila sheikh, kila imam anayo ndoto yake. Leo nimetamani pia kuja kusikiliza ndoto ya imamu wa msikiti wa barabara ya 13 Buyenzi, Masjid Jamia, ambayo historia yake inaeleza kabisa muasisi na mpambanaji alikuwepo ni Sheikh Yusuf Mahmud, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Lakini nataka kufahamu, je, imamu aliyokuwa sasa, je, ameweza kuvaa viatu vyake na ipi ndoto yake ambayo aliyokuwa nayo? Utajifunza mengi, utaelewa mengi na utamjua Sheikh Yusuf Mahmud marehemu katika harakati zake mbalimbali alizoweza kuzifanya katika mtaa wetu wa Buyenzi. Si mwingi wa kuweza kusema, nimlete na nimtambulishe kwenu kupitia kamera za Al Huda TV Burundi. Sheikh Baba Iddy, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jamii inafahamu mchango mkubwa ambao aliweza kufanya marehemu kwa kazi kubwa ya da'wa, hususan katika mengi makubwa ambayo aliweza kuyafanya. Natamani kwanza tulizungumze hilo. Ulivyokuwa imamu na kuweza kukabidhiwa, mtu akiweza kukuuliza unakumbuka nini kutokea kwake marehemu Sheikh Yusuf Mahmud?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ninaanza, nazitaka ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alizi na sahabazi na wote wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Moja mwa vitu ambavyo ninakumbuka kupitia mwalimu wangu, shekhe wangu, mzazi wangu Sheikh Yusuf Mahmud, Allah mrehemu, ni juhudi zake ambazo alikuwa nazo katika uwanja wa dawa. Naweza nikasema ni mmoja katika mashekhe wa mwanzo kabisa waliokuwa na juhudi zisiokuwa na mfano katika uwanja wa dawa. Na
Sheikh Baba Iddy, tayari masjidi ambayo marehemu aliweza kuiacha na imejengwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri, na kama video clip zetu zinavyoonyesha mandhari yake na ukubwa pia wa msikiti. Unaposikia hili neno kwamba Waislamu tunapenda kujenga misikiti sana kuliko masomo ya Qur'ani, ni wazi kwamba kupitia masjidi hii kuna madrasa au kuna masomo yako hapo, ni msikiti tu peke yake.
kuhusikana na Masjidil Jamia, ni msikiti ambao kwanza kuna sehemu ya kusaliwa kama kawaida masjidi, na kadhalika kuna madarisi ambayo yapo na yanastoa elimu zote, elimu ya dini na elimu ya dunia, alhamdulillah.
Na ili mtu apate nafasi au mtu anavyokutazama we, ni vigezo gani ambavyo wamevipendekeza kwako mpaka kwamba ionekane kwamba we unaweza ukachukua wadhifa, ukachukua viatu vyao? Kwa sababu baada ya pale amepita Dr. Nasra, baada ya pale na ulikuja we, ni wazi kwamba viatu vyao unajitahidi kuvibeba vizuri katika nafasi yao.
Kwa kweli ukiuliza kwamba ni vigezo gani ambavyo walikutazama mpaka wakupe nafasi kama hile, kwa sababu kabla yako alikuwepo Dr. Nasa, kikweli mimi sijui kitu ambacho walitazama. Nakumbuka siku moja nimepigiwa simu tu na kuambiwa tunahitaji uje uchukue nafasi hii kwa sababu dokta anataka kusafiri. Binafsi nilikuwa nimekataa. Nimejaribu kukataa kwa hali yoyote na nikakataa kwa sababu ndoto zangu mimi sijawahi kuwa na ndoto ya kupigania uongozi wa aina yoyote. Lakini pamoja na kukataa, kuna kitu ambacho ni makadara ya Mwenyezi Mungu ameshakadiria lazima kitimie.
Nikaona hakuna budi kupambana na kukubali matokeo ambayo Allah atakuwa amepanga. Ama kuhusikana na vigezo ambavyo walitazama siwezi kujua kwa vile, lakini kiuinje labda waliona huyu naye pia ni msomi. Alhamdulillah tabaraka wa taala, tunamshukuru Allah. Kisha jambo lingine ni mtu wa hapa hapa, basi yaweza kuwa na hivyo vimechangia. Mungu ndo anajua zaidi. Naam.
Wanaotutazama leo kupitia katika Al Huda TV, kama ndio mara yako ya kwanza, subscribe channel yetu, lakini chini ya comment unaweza ukaandika ni shehe gani ambaye unatamani pia aje kupita katika kipindi chetu Ndoto Yetu. Kila binadamu nimeelezea ana ndoto yake haswa katika jamii. Tuitazame jamii yetu ya Kiislamu Burundi, miaka na siku zinavyozidi kuendelea, unahisi kwamba tunafika katika zile hatua? Kwa sababu zamani wasomi walikuwa sio wengi, lakini ukitazama katika karne hii tuliyokuwa nayo ya 21, haswa hususan katika mwaka huu ambao tunaingia wa mwaka 2025, wanamaliza watu wengi Masri, wanamaliza wanafunzi pia Saudia, wanamaliza wasomi watakuwa wengi. Unahisi kwamba kuongezeka kwa wasomi ndio maendeleo katika nchi yetu ya Burundi?
La shaka nchi inapokuwa na wasomi wengi ndivyo maendeleo yanakuwa mengi kama gisi mnavyosema, Allah kubarikini.
Amen.
Lakini tatizo ambalo tunalo katika nchi yetu ya Burundi ni kuongezeka kwa wasomi ndio kuongezeka kwa vurugu. Burundi wasomi wanavyokuwa wengi ndivyo vurugu zinavyokuwa nyingi. Lakini dawa ni nini? Dawa ni uongozi ambao tunao. Mheshimiwa Nayabagabo Salumu, mufti wa jamhuri kwa sasa, ili jambo alitazame kwa jicho la pili, ili jambo alitazame kwa jicho la pili, kwa sababu vurugu zinapokuwa nyingi katika jamii inabidi uongozi usimame nafasi yao ili kutatua na kuondoa vurugu ambazo zimejaa. Na ninaamini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mchapakazi mzuri, ni mufti ambaye ameonyesha juhudi hata katika mkoa wa Muyinga, ili jambo ataliweza, ili jambo ataliweza kuondoa vurugu na kuweka maendeleo mbele katika jamii yetu ya Burundi.
Tumetazama Gitega, tumetazama matukio ya kumwapisha au kumkabidhi wadhifa mufti wa Burundi Sheikh Salum kwa kazi kubwa ambayo anakuja kuifanya katika nchi yetu ya Burundi. Mwamko nadhani unaona kwamba katika stade ni moja katika watu ambao wameingia katika utawala na hamu inaonyesha kwamba Waislamu walikuwa na hamu ya kupata uongozi bora. Ndio maana ukitazama ni Gitega hapo video clip zinaelezea na namna unavyoona matukio na namna gisi watu walikuwa wengi na namna gisi watu walivyofika na namna gisi watu walivyokuwa na hamasa. Shirika mbalimbali umeziona zilikuwepo, shirika za nguvu pia wamejitahidi sana kumuonesha mufti kwamba tumekuamini. Unahisi kwamba Waislamu kwa namna wanavyosaminisha mambo yao, lakini miaka nenda rudi, ile ndoto ya Waislamu ambao wanatamani kuweza kuifikia, kwa sababu ndoto kubwa Waislamu wapate hospitali ambayo ni kubwa na nzuri ya kisasa, ndoto kubwa ambayo Waislamu wanahitaji kuifikia wapate makazi watoto wa Kiislamu, ndoto kubwa ambayo Waislamu wanatamani kuweza kuifikia mufti wa Burundi kuunganisha maimamu, kuunganisha mashehe, mashirika mbalimbali ya Kiislamu na mwamko ambao umetokea Gitega. Nini haswa mtazamo wako kwa namna jinsi Waislamu wanavyozidi kuamka? Nani anawakatisha tamaa?
Mtazamo wangu katika jamii yetu ya Burundi kwa kweli, ukitazama kwa sasa sawa na ujio wa Mheshimiwa Mufti Nayabagabo Salumu, unaona kama tuna malengo na tutafika biidhnillahi taala, kwa sababu Waswahili wanakwambia siku njema huonekana asubuhi. Ukitazama siku ambayo aliapishwa Mheshimiwa Mufti ni siku ambayo kila mtu akutegemea machoni mwake. Uwanja ulifurika ngambo zote, mashekhe ambao labda walikuwa na tofauti zao wote walikuwa kitu kimoja, maimamu waliokuwa na tofauti zao walikuwa kitu kimoja. Kwa kweli ni kitu ambacho kimeonyesha picha ambayo ni ya maendeleo kwa siku zijazo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana binafsi mimi tukitazama labda kwamba kwa sasa kuna kitu ambacho kitakuja kuwakatisha tamaa, sidhani. Ni watu kumlilia Mwenyezi Mungu na kuzidi kushikamana na kwenye umoja, kama gisi alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Mufti, penye umoja ndio kuna nguvu na kila siku mtengano ni udhaifu. Hili ni neno mara nyingi ikichunguza katika hotuba zake alipotoa hotuba markazi kipindi mauchaguzi yanaisha, amesema umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu.
Gitega vile vile amelikariri umoja ni nguvu, kutengana ni nini? Ni udhaifu. Kwa kweli malengo kiwinje yanaonekana kama Mheshimiwa Mufti atajaribu na atajitahidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwombea dua Allah mpe taufiki sawa na muonekano wa nje aweze kufikia katika kuunda ule umoja, sawa kwenye mashehe, sawa kwenye maimamu, sawa kwenye nyanja tofauti, ili Uislamu uweze kufikia kwa kile ambacho waumini walikuwa nacho hamu siku nyingi kabisa.
Mimi nategemea kwamba kipindi chetu ni kizuri na jamii inaendelea kutufata. Kabla hatujamleta mufti wetu wa Burundi na Yabagao Salum, atapita hapa kupitia katika kamera zetu za Al Huda TV. Natamani atakuja kuelezea ndoto yake na mimi nitafafanua naye sana zaidi. Tutahitaji kuingia ndani kujua mipango na mikakati. Hauoni kwamba Baba Iddy sisi huwa tunakosea pale ambapo tunampata mufti wa Burundi, lakini hatumtumi kitu, hatuoni plan yake, hatuoni malengo yake, kwa sababu katika rais hata wa Burundi, marais wa nchi tofauti wanapoingia huwa wanatenga les cinq projets zao. Bwana, mimi nitakuwa rais au mimi nitakuwa kiongozi. Hata wewe leo ni kiongozi wa masjid pale, lakini uko na vitu vyako vitano visita ambao unajua mimi katika umri ambao Mungu ataniwezesha. Hapa hata tukimzungumza marehemu Sheikh Yusuf Mahmudi katika kazi yake, umeona amefanya kazi kubwa sana ya dawa na mpaka leo hayupo, lakini jina lake unaliona tunaendelea kulitaja kutokana na namna alipambana na mizuka, amepambana kuhakikisha kwamba bita inatoka pale Buyenzi, suna inaingia na nguvu. Baadaye alivyotoka amepotea. Kwa hivi ndo kidogo unaona ule mwamko unakuja, lakini anavyoingia mufti hatuelewi projet zake. Anavyotoka huwa tunalaumu. Kwa nini tunalaumu wakati hatukujua anakuja kufanya nini?
Nitachukua fursa hii kwanza kuipongeza tume ambayo imesimamia uchaguzi mwaka huu. Ukifuatilia tume ambayo imekuwa inasimamia uchaguzi yote kwa ujumla, hilo jambo walikuwa wakubali kupokea malafu ya mtu yoyote anayekuja kugombea uchaguzi wa mufti, isipokuwa wamemuuliza kwanza, tupe plan strategie yako. Na kama umefuata vizuri maneno ya Mheshimiwa Karenga Ramadhani, alisema kwamba tulikuwa tupokei document ya mtu yoyote isipokuwa tunamwambia tupe kwanza plan strategie yako wewe kama wewe kuhusikana na maendeleo ya jamii.
Mimi nitajitahidi kumtafuta Mheshimiwa Mufti ili tusikilize plan yake alizokuwa nazo kama anavyozungumza kiongozi Sheikh Baba Iddy, lakini nitatamani pia nifanye kipindi na Mufti wa Burundi soon hapa, na mtakuja kukipata kupitia Al Huda TV Burundi ili tuone kwamba tunavuka katika hatua gani. Lakini katika hatua za kumalizia, huyu umoja ambao mnaosema maimamu Waislamu wanasema tuwe kitu kimoja, lakini msisahau kwamba maamuma pia wanakuoneni yale ambayo mnayasema na kama kweli mnayatenda. Na hapa nikimaanisha kwamba wamufti wote ambao waliotangulia, mimi nimejitahidi sana kuwa karibu nao kwa kiasi ambacho Mungu ameniwezesha, na nimeendelea pia kutoa ripoti.
Naam. Naam.
Mufti aliyetangulia kabla ya Mheshimiwa Sheikh Shaban Ali alikuwepo Kajandi, na leo tunavyomzungumza ni marehemu, ameshatangulia kaburini.
Naam. Allah yarhamuhu.
Mungu amteremshie nuru na baraka pia katika kaburi lake.
Amin. Amin.
Lakini mpaka kufa kwake na namna tulitegemea kwamba huyo mmoja ambao mnauzungumza, hatukuona msafara ambao umeelekea kilioni, au jambo hilo mlikwenda lakini mmeenda kimya kimya.
Naweza nikasema kwamba kamati ya maandalizi ya mazishi ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Sadiqi Kajandi kiupande wangu binafsi hayakuwa mazuri, kwa sababu yule ni mtu wa heshima katika nchi, na anapokufa mtu wa heshima katika nchi, tume ya maandalizi ya mazishi au maziko inapasa itazame hichi kitu, kutizama umoja wa watu ambao watakao kwenda kushindikiza jeneza lake. Hilo jambo alikuwepo, manake amestiriwa kama mtu wa kawaida tu, anayejisikia kwenda ameenda, ambaye hajisikii hakwenda. Lakini naamini hilo halitatokea kwa hivi sasa, insha Allah tatizo kama hilo halitatokea, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Naam.
Hapo hapo kwenye tume la mazishi, ndio maana mimi nimetamani jamii ambayo inatufahamu, kwa sababu namna mnavyosema umoja na namna mnavyosema kwamba tutumike tufanye, wako watu dunia inatutazama katika kazi ambazo tunazozifanya.
Naam.
Hapa wako mashekhe ambao walifanya kazi kubwa sana.
Naam.
Ukimzungumza marehemu Hamza Chongera alifanya kazi kubwa, ukimtazama marehemu Saidi Lui hapa Kinama alifanya kazi kubwa.
Naam. Allah yarhamhum.
Hao ni mashekhe ambao unaweza ukawataja na wengine ambao hata aliyefanya ajali Rumonge Sheikh Hassan Bujuje naye amefariki pia katika matukio hivyo ya ajali.
Lakini kwa nini maimamu, kwa nini mashekhe amwenzi familia zao? Sijawahi kuona kwamba ni msafara huyu wa maimamu amemtembelea aliyetangulia imamu mwenzao, au nyinyi mapenzi yenu ni kwa sababu bado mngaliki duniani, akifariki mmoja mambo yake yote yanaishi.
Kwa kweli naweza nikasema hilo ni kwa baadhi ya mashekhe, si wote. Si wote, kwa sababu nakumbuka siku moja alikuja kuhutubu Shekhe Jamali Swaleh barabara ya 13. Alipokuja kuhutubu pale, tuna ada khatibu anapomaliza khutba ya Ijumaa panakuwa kitu fulani kama vile kumsapoti khatibu, nadhani unanielewa.
Ndiyo.
Kile kitu kilipotaka kutendeka kwa Sheikh Jamali, Sheikh Jamali moja kwa moja alituashiria akasema, hapana, hicho kitu Allah kujazeni khairi, lakini mpelekeni mke wa marehemu Abubakar. Abubakar alikuwa ni mmoja katika watu ambao walikuwa wanafanya dawa katika Biblia.
Ndiyo.
Hapa chini Ndangwa barabara ya 12, sijui alikuwa anamuita kama ni kiboko yao kama ni nani, kitu kama hicho. Alikuwa ni mwadhiri wa Biblia. Sheikh Jamali akasema hichi kitu mpelekeni mke wa marehemu. Kwa kweli kile kitendo mimi kimenistaajabisha sana. Nikamuuliza mtu wa karibu wa Sheikh Jamali, akanambia ndo kawaida shekhe, mara nyingi mara kwa mara anamkumbuka mke wa marehemu. Ndio maana nitachukua fursa hii nikasema si mashekhe wote, kuna baadhi ambao hilo jambo wanalikumbuka kwa wake wa marehemu waliotangulia na familia zao, na kuna wale ambao walighafilika na dunia, ndio hivyo, kwa sababu na mashehe pia ni binadamu. Mimi naona jambo la muhimu vipindi kama hivi kuwa vinapita pita kila mara, vinasaidia mwamko fulani na message fulani kuwakumbusha mashehe wakumbuke familia za mashehe waliotangulia. Kwa kweli nitatoa fursa hii na kukuombeeni dua Al Huda TV, Mwenyezi Mungu aweze kuipa nguvu, aibariki, aijalie vipindi vyake vizidi kupeperuka. Kwa kunini? Kwa kukumbuka jamii ya Waislamu Burundi. Vipindi kama hivi vinahitajika sana insha Allahu Taala.
Uzuri ni ukimsikiliza Sheikh Jamal Swaleh unamwona kuwa kama ni mlezi, na hapo mwisho umetuombea dua Al Huda kwa kazi kubwa ambayo sisi tunaifanya. Sisi nia na lengo letu katika vipindi na harakati zetu ni ili tuoneshe jamii, alafu nyinyi mje msaidie.
Naam.
Niliwahi kuleta ugonjwa wa Mwalimu Jadis, nikaonesha namna anavyoumwa, na ukiangalia Mwalimu Jadis alifanya kazi kubwa sana pale Buyenzi, na ukiangalia Mwalimu Jadis ni moja katika watu ambao walikuwa ni rafiki zenu au ni rafiki wa mashekh, lakini baada ya kuonesha hali yake, maradhi yake na namna gisi alivyoelezea maumivu anayoyapata, lakini mashehe ni kama mmemtupilia kabisa.
Naam. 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 Naam.
Ina maana siku mtasikia Kalu amefariki, mtakwenda kwenye jeneza lake na kuweza kuonesha mema aliyoweza kuyafanya wakati bado angaliki duniani. Leo mpaka leo tunavyozungumza, Mwalimu Jadis toka nilivyotoka hakuna hata mashehe watano wa sita ambao walivaa viatu vyake kwenda kumtibisha, kwenda kufanya nini.
Naam.
Mzee anahangaika. Unahisi hili pia bado tutalaumu tena uongozi au tulirudishe kwa maimamu?
Kwa kweli kuhusikana na mzazi wetu, mimi namuita mzazi kwa sababu ukitizama mashehe wa leo, hii generation ya leo, wengi walipita mikononi mwake, aliwalea, aliwapa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia.
No.
Tatizo lake ambalo alipata na Mwenyezi Mungu, hapa nitachukua fursa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa shifa. Tatizo lake ambalo alipata, kuna baadhi walikuwa wanajua na baadhi walikuwa hawajui.
Ndio.
Na mlipochukua fursa ya kwenda kumtembelea mkatoa zile klipu, hiyo ndio ilisambaratika watu wengi kuweza kujua tatizo lake. Kwa kweli kuna wale ambao walimtembelea kama gisi mnavyosema, na wengi mpaka hii dakika hawajamtembelea. Kitu ambacho mimi binafsi nitatoa wito kwa jamii, kwa mashehe, kwa maimamu, sawa, waweze kumkumbuka Mwalimu Jadis na wawe na umoja kuhusikana na hilo jambo. Na umoja ambao labda mimi naweza nikasema ni kila msikiti utoe fungo maalumu kuhusikana na shekhe wetu, mwalimu wetu, Mwalimu Jadis, kwa sababu yale ambayo yalimsibu ama yamemfikia, kwa mtu yoyote anaweza yakamsibu, leo kwake, kesho kwetu. Kwa hiyo umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwa kweli nitatoa wito kwa mashehe tuweze kumkumbuka huyu mzazi wetu kwa karibu, kwa sababu leo yamemfika yeye, kesho anaweza akatufika sisi. Ama kuhusikana na kughafilika labda kwa baadhi ya watu mpaka hii dakika waja kwenda kumuona, kwa kweli ni masikitiko, ni masikitiko na ni jambo ambalo kwa kweli ukilitazama sio lizuri, halionyeshi picha nzuri wala halionyeshi ule umoja.
Kama gesi mlivyosema, kesho jeneza yake likitoka ndo mtakwenda kumzika. Kumzika alhamdulillah, watu watakwenda kumzika, lakini msaada mzuri msaidie mtu pale angaliki hai. Naam.
Kipindi ni Ndoto Yako, kipindi ni Ndoto Yako, na nina imani kwamba bado naendelea kusaka habari, bado naendelea kuleta yale ambayo yatakuwa na muamko mwaka 2025 katika harakati zetu za nchi yetu ya Burundi. Naendelea pia kupokea maoni yenu kupitia chini ya comment hapo, na naendelea pia kutoa sapoti zangu katika jamii yetu. Mwaka 2025 ni mwaka ambao tutajitahidi sana kufanya vidogo lakini ndani yake, lakini ninachokuahidi tu kwamba hautakuwa na muda mrefu sana utamuona mufti wa Burundi, na yeye atakuwa amepita hapa hapa kupitia ndani ya kipindi chetu Ongea Ndoto Yako, na yeye tumsikilize ndoto alikuwa nayo. Sheikh Baba Iddy, tayari umekuwa imamu na umechukua nafasi iliyokuwa kubwa sana.
Naam.
Baada ya kuzungumza haya yote, tumeonyesha baadhi ya dosari chache chache ambazo lengo ni kutengeneza.
Naam.
Kabla hujaondoka pale katika masjidi hile, nini hatima ya ndoto yako kuwa imamu katika ule msikiti? Nini ambacho nataka kuwafanyia Waislamu wa pale?
Ndoto yangu katika Masjid al-Jamia hiyo nakumbuka nimeizungumza mwanzoni kabisa nilipopewa uongozi, nikaombwa na wazee wangu kuweza kuzungumza walau kwa dakika 2 ili kujitambulisha mbele ya aljamaa wajue kwamba mimi ni kiongozi. Nimeizungumza na siku ya leo tena nitaikariri. Ndoto yangu katika msikiti wa barabara ya 13 kwanza kabisa ni kuboresha madarasa kama gisi alivyokuwa Sheikh Yusuf Mahmud. Alikuwa na juhudi ambazo hazina mfano katika uwanja wa da'wa. Alipoondoka Sheikh Yusuf Mahmud akachukua Mheshimiwa Dr. Nasa, Allah muhifadhi. Vile vile naye pia alikuwa na juhudi zake, lakini pamoja na hivyo mimi ndoto yangu ya kwanza kabisa ni kuboresha upande wa madarasa. Sasa ukitazama juhudi ambazo alikuwa nazo Sheikh Yusuf, tazama na wakati wetu wa leo mashekhe wengi, kwa kweli hatujamfikia juhudi zake. Kumbe nikachukua strategia ya kuongeza madarasa mashekhe tofauti. Na leo tunaongea katika siku za wiki, siku 5 zote msikiti umejaa madarasa. Pako Sheikh Abubakar Misigaro, pako Sheikh Uthman Salafi, pako Sheikh Abdul Jabbari, nikiwemo mimi, nikiwa na naibu wangu Sheikh Yusuf Mahmud. Siku 5 ndani ya wiki kweli madarasa yameboreka katika msikiti. Na ndoto ya pili ni kuimarisha upande wa ujenzi. Msikiti uwe katika misikiti inayopigiwa mfano katika ujenzi na kupendeza katika misikiti ya Burundi. Na kadhalika ndoto yangu ya tatu ni kuleta maendeleo katika ule msikiti. Maendeleo, tuwe na vitega uchumi ambavyo vitaendeleza msikiti na yale mambo ya kila baada ya swala fi sabilillah yaweze kusimama. Na hilo alhamdulillah tuko tunaenda vizuri na tunahitaji dua zenu insha Allahu taala. Naam.
Ukimalizia kipindi chetu, nini ambacho unahitaji Waislamu wasapoti katika nchi ya Burundi?
Wito wangu kwa Waislamu wa Burundi, tumsapoti Mheshimiwa Mufti ambaye ndio kiongozi wetu kwa sasa, kwa sababu ndio Uislamu unatuambia tuheshimu na tusapoti viongozi wetu. Wito wangu wa pili, tuisapoti serikali yetu, Mheshimiwa General Major Evariste, Rais wa Jamhuri ya Burundi, kadhalika na serikali yake yote tuisapoti. Kisha Waislamu nitawaomba insha Allahu taala tupunguze malumbano, zile rudud za hapa na hapa zipunguke katika jamii ya Burundi. Tutizame malengo ya kwanza ambayo ni kufanya jamii iwe kitu kimoja. Haijakatazwa radu moja kwa moja, lakini radi inakuja katika mipaka na katika adabu. Nitaomba Waislamu tuwe kitu kimoja. Kuwa kwetu umoja, kitu kimoja ndio maendeleo yetu sisi Waislamu, na kadhalika ndio maendeleo ya taifa letu la Burundi.
Mimi ni kushukuru kwamba hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu ambacho ni Ongea Ndoto Yako, na nilikuwa naye hapa ni Sheikh Baba Iddy, na amesema mengi, tumeongea mengi, tumejifunza mengi na wewe umesikiliza mengi. Chini ya comment hapo ungelitamani pia kuweza kutoa maoni yako, lakini naachia namba zangu ni hizo hapo ambazo ninacho kipindi kingine ambacho hichi kitakuja kuongea Ongea Ndoto Yako na watu ambao wako nje ya Burundi.
Tayari nina watu wawili, lakini nasubiria niwapate watu watano, alafu tutaruka pamoja nao live kwa ajili ya kufanya kipindi pamoja na watu wa mataifa mbalimbali. Nia na lengo Al-Huda ni kuweza kuchukua maoni ya watu waliokuwa nje ya Burundi na wao tusikilize ndoto walizokuwa nazo kwa ajili ya faida ya jamii. Bado nasisitiza kwamba atakuja hapa na atasema mufti wa Burundi, na yeye atapita hapa Sheikh Salum na atafunguka mengi zaidi, alafu na sisi tutaendelea kumuunga mkono. Ulikuwa nami, mimi nikushukuru na tuendelee pia kupambana kwa pamoja. Baba Idi, mimi asante na Mungu aendelee kutubariki.
Asante pia Sheikh wangu, Allah kubarikini, Allah ibariki Al-Huda TV, Allah kupeni maendeleo, akufikisheni katika kile ambacho mnachotaraji duniani na akhera.
Amin, amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ni mwishoni hapa, mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al-Huda TV Burundi.
Ongea ndoto zako.
Ongea ndoto yako. Al-Huda TV Burundi.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.